Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo nakuja kwenu pia kuisoma kaneno kadogo kama kukumbushana kwamba isipite siku angalau kusoma hata mstari mmoja wa Biblia au kitabu chochote kitakatifu ambapo kitakujenga kiimani. Wanasemaga kwamba ukiwa na tabia ya kusoma Biblia kila wakati inakupa changamoto ani kutafuta ukaribu na Mungu. Umeona, wakati mwingine pia unapopata matatizo unasema da, kweli hapa nimemsahau Mungu, unajikuta unatumia ile nafasi kutafuta uso wa Mungu. Lakini sasa kwa nini mpaka upate changamoto ndio utafute uso wa Mungu? Inatakiwa tujaribu kufuatilia au kusomasoma vitabu vya Mungu, sana Biblia, ili kukaribisha ukaribu na Mungu kati yako na yeye. Pia utaona mambo makuu ya Mungu. Mungu ukimtafuta kiukweli, kuna mambo makuu atakutendea mwenyewe, utashangaa. Sasa kwa maelezo hayo naomba tusome hata maandiko mawili matatu kwa ajili tu ya kujikumbusha, tusikae bure. Amen. Sasa hapa mimi nitaenda kuangalia kitabu cha Luka. Ndugu zangu, tutaenda kusoma kitabu cha Luka. Luka, kitabu cha Luka 21 mstari wake wa 6. Luka 21 mstari wake wa 6 anasemaje? Haya mnayatazama, siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoshwa. Narudia tena, haya mnayatazama, siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoshwa. Luka hiyo, kwa sababu tumesema tukisoma vitabu vya Mungu, maandiko matakatifu, tunaukaribisha ukaribu na Mungu. Sasa Luka anasema hivyo. Tuangalie kitabu kingine. Tunaweza tukasema kitabu cha Marko 13 aya yake ya 2. Yesu akajibu akawaambia, mwayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo litabomolewa. Umeona? Haya maandiko yanafanana. Luka 21 mstari wa 6 na Marko 13 mstari wake wa 2 yanafanana. Sasa waweza ukatafakari kwa nini Bwana Yesu amesema halitasalia jiwe juu ya jiwe na yote yatabomoshwa? Ha? Sasa unabii huu nafikiri umetimia. Umetimia. Kwa hiyo tuko siku kadhaa tu kukaribia ule mwisho wa nini? Wa dunia. Sasa sitaki kuwapa maelezo mengi kwa sababu nilisema nataka tusome tu kwa sasa hivi, lakini nitakuja kuchambua kwa nini Yesu alitamka hii. Je, na huu unabii ni upi na ulitimia vipi? Je, alikuwa analitabiria kuhusu lile hekalu? Basi Bwana Yesu asifiwe, naomba mnifuatilie. Tukija tukianza masomo rasmi. Sasa hivi tunaanza tu hii pashari pashari kwa sababu Mungu amesema tukiwa tunasoma hivi vitabu vitakatifu tunaukaribisha ukaribu kati yetu na yeye.